Chukia.
Eh? Simama. Kwa nini unanichukia?
Chukia. Wewe.
Nafanyeje? Nafanyeje mimi?
Mtoto mdogo tu.
Eh?
Mtoto mdogo tu wewe.
Kwa hiyo sasa nafanyeje?
Takuwa.
Eh?
Takuwa. Takuwa nini wewe? Una bahati sana wewe.
Ah.
Una bahati. Unaharibu kazi za watu.
Kazi gani haribu?
Yaani wewe unaharibu kazi za watu wewe.
Eh? Kazi gani? Kazi gani?
Kwa sitaki sisi tufanye mambo yetu na kuuliza.
Mambo gani?
Hutaki tufanye kazi zetu.
Kama zipi? Kazi gani?
Wewe.
Kazi gani?
Tufanye kazi zetu mjini hapa.
Kazi zipi? Kazi gani?
Mtoto mdogo, mtoto wa juzi tu wewe.
Nawaharibia nini?
Yaani wewe una bahati.
Ah?
Yaani wewe kila siku unatangaza kweli kweli ya nini? Ya nini? Ya nini?
Kwa hiyo hutaki mimi nihubiri kweli?
Unahubiri injili ya zamani wewe. Mshamba kabisa wewe. Acha watu wapate vitu, ujielewi. Kwambia tushekupe vitu vya maana. We mjini hapo utang'aa, mjini hapo utashine, yani utakuwa sanga so wewe. Lakini unang'ang'ana, ng'ang'ana, sio tunang'ang'ana nini? Haya, tutakupa chochote yani kile unachokihitaji. Hasa yani ukiwa chini yetu.
Unafanyaje? Mmewapo wangapi?
Wengi sasa wasema si mbishi.
Kwa nini mna nini?
Yaani wewe, yani sisi tunakutafuta kila kona. Na
Mnataka kona gani?
bado.
Kona gani mnatafuta?
Yaani nakwambia wewe. Yaani unachafua mji. Wewe yaani wewe mtoto wa juzi lakini unachafua miji. Unachafua yaani wewe. Se.
Kwa sababu ya nini nachafua? Mnachafuaje mji?
Unaharibu. Sisi tunapanga vitu vyetu unaporomoa.
Vitu gani mnapanga?
Ah. Sisi tunataka watu tuwapoteze, wewe unawarudisha. Sasa
Kwa nini mnapoteza kwa vitu gani watu?
milako milako. Wewe mjini hapa. Sasa nakushangaa wewe hapa umekazana dhambi dhambi. Dhambi za nini? Dhambi zilikuwa huko Adamu na Eva, sio saizi.
Kwa saizi
Saizi kula bata tu. Kwa wapi? Kwa nashangaa kijana mdogo, ulikuwa ule spend kula bata.
ni nini?
Ule bata.
Bada ndio nini?
Yaani nakwambia ni uspendi kila sehemu.
Kwa mnataka watu wafundishwe nini nyinyi?
Aha. Milako milako pesa tu. Yaani hapa sisi tunafundisha watu yani upate pesa, magari, majumba. Ufalme hakuna, ufalme wa wapi? Ufalme wa huku ndo tunautaka sisi. Sisi kwa taifa lako. Lakini sasa wewe hiyo kweli ulioisimamia basi unajiona wewe ndo wewe. Yaani nakwambia wewe una bahati.
Bahati yangu ni nini?
Hati tu
Unasema nitafuta kila kona, kona gani mmenitafuta?
si mbishi. Ukituma mashambulizi hamna kitu.
Eh?
Tunabaki tu tunalegea, tunatumia hivi. Sometimes tunatumia hadi watu lakini ndio hivyo.
Hao watu mnawapaga nini?
Tunapata nini? Sisi no bila wao kujua. Wanajua nini? Wakiita wenyewe tunawaingia kama kuja yeye.
Ili mfanyeje?
Ni kuharibu iye wewe.
Wanaharibia kwa njia gani?
Kwa njia gani? Unacheza na sisi tuna njia nyingi.
Njia gani? Sasa kumbe nyinyi mnataka kuja kuharibu kumbe. Kumbe nyinyi hamtajirishi mtu.
Yaani wewe hapo ufuate njia zetu sisi hapa. Kwani unafuata njia za wewe Mungu wako?
Eh?
Kwa hiyo unampenda Mungu wako kuliko sisi.
Kwa nini nyinyi kina nani?
Unauliza tena. Wewe sanga mtoto, tatizo hujakuwa. Kuja kwa watu wakubwa upate pesa wewe. Ama utakuwa hivyo viatu uvae dhahabu tu. Sasa wewe. Si watu wakubwa bwana wewe. Yaani wewe mtoto lakini hutaki kufundishwa na Watu wakubwa, hiyo ndio tatizo. Wazee sisi tunataka kufundisha mtoto kama wewe. Yaani wewe ukitaka vitu vizuri vizuri, yani wewe yaani sisi tunakutajia vitu tunavyovitaka sisi.
Ehe.
Moja, zinzi.
Nini?
Zinzi.
Mnataka uzinzi, ehe, mbili.
Pili. Maombi ya kinyume.
Ehe.
Elewa.
Mhm.
Alafu kingine.
Mm.
Kafara nyingi sana.
Kafara.
Hey.
Ah, kafara gani hizo?
Unafanya kafara hapa hapa, ni wewe ni nje nje tu, yaani mtu haelewi wala nini. Tabaki hivyo hivyo. Tatizo ni mbishi sanga mbishi.
Kom no inua ngapi?
Yezebeli anafanya kazi bwana. Mjini hapa. Hutaki ndege? Utatembelea hizo hizo nani zako hizo, lakini ndege uioni ngo mpaka uingie huko. Ndege 10, 20, yani ukisikia sanga ni sanga kweli. So unaona mtoto mdogo lakini kali tu. Shangaa una shanga shanga, yani hizo suti utabadilisha mpaka dunia ikujue. Yaani ukivaa unatupia WhatsApp. Leo ni mimi ndo sanga bwana. Sasa wewe
Pride.
umekaa tu hapo unashangaa shangaa unang'ang'aa macho. Haya, ulibaki na wewe Yesu wako sawa. Wenzako wamechagua njia iliyokuwa bora, sijui wewe. Wenzako wamechagua yani njia ambayo ni sahihi. Sasa wewe umekazana dhambi, sijui nini. Wewe hela mjini hapa. Nunua watu upate pesa.
Nunua nini?
Watu.
Wanunuaje watu?
Wewe hutaki wateja?
Wateja wanunuaje wa wateja?
Vizuri sana.
Mhm.
Ombea pesa.
Mhm.
Pesa kama kawaida.
Ukimwambia mtu pesa.
Pesa.
Mhm.
Sasa wewe umekazana na injili yako bure. Bure ya wapi? Hiyo ilikuwa kipindi cha Yesu wako, sio saa hizi. Yaani sasa hivi watu waspendi maisha. Wewe unafikiri bila kufanya hivyo utakula wapi mjini hapa? Umekazana, oh watu wasichange wasichange. Nani kakwambia? Utakula mjini hapo utalala njaa, shauri yako. Hivyo hivyo. Yaani unatakiwa yani hapa watu waja mpaka huko nje. Yaani ni milako uongo uongo tu, yani jaza chumvi, sukari, changanya kila kitu. Utako unauza matunda yale, wewe unagawa bure. Unaona kwa mshamba sasa. Vitu si ni manini yale unatoa bure. Wenzako tunapiga hela. Amka mtoto, amka. Yaani tunakuja wanakushawishi lakini kichwa ni kigumu aisee. Yaani tunawaza sijui tukupatie wapi wewe.
Sasa mimi na shida gani? Mimi sitaki kuwa na nyinyi.
Sasa
Kwa nini wanitaka mimi? Mimi nitakia nini?
wewe ni chombo, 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 chombo baba, chombo. Yaani wewe kwetu ni nyota kali sana. Yaani tukikupata mtu kama wewe, ai ai ai, tumekamata dunia. Sasa wewe unashangaa shangaa hapa. Oh, sijui Yesu kasema hivi. Yesu alisema zamani. Sasa wewe mpaka sasa hivi Yesu wa zamani unaye. Unatakiwa upate sheria zile zile yani. Mimi nakwambia sasa.
Fire! Out! Come out! Out in the mightiness! Come out! Out, evil spirit! Come out, king of liar! Out! Come out!
Moto, moto! Moto huo! Moto, moto!
You people, nimemwacha hiyo roho iongee makusudi ili mfahamu kwamba
Moto!
we are in the dangerous world. Umesikia? Ukingeuka anasema watu wanajaa full mpaka wakote wanakuwa wengi. Do you get it? That's why we are looking the number of people in the church. We don't find the truth.
Unatisha,
Tisha ni Yesu. Come out! Out! Out in the mighty fire over you, Satan. Fire, Satan. Fire, Satan. Go back to hell now. Go back to hell. Go back to hell. Go back to hell. Out! Out! To see a sign. It was a Lucifer himself. Leave it. Shika mikono. Shika mikono. This is a covenant. This is a covenant. Shika mikono. Free. In Jesus' mighty name. Mikono. Stand up. Sema asante Yesu.
Asante. Asante. Sasa
Out! Come out! Come out, Lucifer! Come out! Out! Na hiyo ishara ni ya nini vidole? Ni ya nini ishara hiyo?
Ishara yetu kubwa
Ishara gani?
ya kuharibu vitu vinavyoongea ukweli,
Kuharibu nini? Nafanya nini?
kuongea ukweli.
Naongea ukweli. Do you see sometimes you can just see people doing this and they just you can see it is normal. This you are presenting a devil. Do you see? So you can see your child doing like this.
Na ukifanya hivi unakuwa unamtukana Mungu, unamtukana
Unafanyaje? Ukifanya hivyo kwa mtukana nani?
Mungu, alafu unamtukuza shetani.
Kwa mtukanaje? Unafanyaje? Ah?
Ndo kazi yake.
Ndio kazi yake.
Watu si wajinga, wanapenda kuiga. Ndio hivyo, unamtukana Mungu, unamsifu shetani.
Free. You know why this connection appearing attack here? Because of the deliverance of her. The same spirit. It was a jealous in the name of the spirit. Kwa sababu amekaa muda mrefu sana. It was Satan himself. That's why enter the use. Stand up. Nini mbona uko chini?
Nilikuwa namwombea yule
Yupi?
nani? Ile
Yule pale. Yule kwa kiume.
wakati unaniombea, nilipokuangalia hivi usoni, kuna nguvu ikanijia ghafla.
Ikafanyaje?
Tukia pale ulikuwa ukiomba, nilikuwa nimesimama hapa, nikaa narudi nyuma.
Wapi? Kwa nguvu kwa kupiga. Free any kind of evil connection in the blood of Jesus. Stand up.
Yes. Asante.
In the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name. By the power of the Holy Spirit. By the fire of the Holy Ghost.
In the mighty name of Jesus. Now stand up. Simama. Hey. Do you see those two people? These people, they are facing the same challenge because of waganga wa kienyeji. He used to go to waganga more, and then she used to go to waganga, and then she used to go to waganga. Many waganga, many waganga. That's why when you deliver, you find they get a connection again. Those are covenant. This is the light. Free. Nani huyu? Nani? Nani? Eh? Qurani unasikia? Out! Come out! Come out! Out! In the name of Jesus. By the power of the Holy Spirit now. Free in the name of Jesus. Simama. Simama. Stand up. Out! Come out! Mungu anakupenda eh? Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema asante Yesu.
Asante Yesu.
Sema asante Yesu. God loves you. Free. Out! Kila roho chafu ya utumwa iliyokaa ndani yako, by the power of the Holy Spirit. Out! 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 Yes. Thank you, Holy Spirit. Out this body. Out this body. Yes, we never pretend. This body, the house of the Lord. Come out! Come out! Ondoka. Ondoka. Toka ndani yake. Toka.
Kaka. Ya! Angalia moto mkali unashuka! Angalia moto mkali unashuka! Unanichoma kote kote jamani! Naombeni msaada! Ndugu zangu, naombeni msaada! Ndugu zangu wako wapi? Naombeni msaada! Niokoeni! Niokoeni jamani! Nipelekeni kule kwetu bwe! Jamani, huyu baba mkali! Sijapata kuona jamani. Kaka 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 kaka. Tumetembea lakini hapa ni kiboko. Kaka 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 kaka. La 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 la. Wale walikuwa wanasumbuka lakini hapa ni kiboko. Ni kiboko cha magari mabovu. Ni kiboko cha magari mabovu. Mama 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 mama. Ya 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 ya, nimekwenda. Nimekwenda sirudi. Nilikuwa namsumbua sana. Nimekwenda sirudi. Atapata na chumba. Alikuwa anawatafuta wachumba. Sasa hivi anawapata wengi tu watakuja. Kaka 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 kaka. Nilikuwa namzuia mimi asipate wachumba, asipate watoto. Nilikuwa natoa mimba nyingi sana. Nimetoa mimba nyingi sana kwake.
Anasema huyu baba ni kiboko, yani Yesu ni kiboko yani. In the mighty name, free in the name of Jesus. In the mighty name of Jesus, be free. Mwache uende. Mwache.
Kwenda. Kwenda, msitupige na kwenda. Msitupige na kwenda. Mnatumiza na kwenda. Ya ya ya. Nakali jamani. Tunaumia sisi. Na kwenda. Sirudi tena. Na kwenda. Bye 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 bye.
Thank you, Jesus. Can you give me your hand? Clap your hands to Everlasting King if you are here. Praise God, hallelujah. Are you ready for the flute of favor? You know, in your life, why we need deliverance? Devil is fighting for us, is fighting for us every day. That's why Jesus said, duniani mnayo dhiki, jipeni moyo. Kwa maana no matter what challenge comes to you, God will see you through. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. So those who hear, they find Sanga. Mimi nishaipigiwa simu na mtu kabisa. Na mtu ananiambia kwamba why you are destroying our mission. Na mwaka juzi kwa mtu ananiambia kwamba physically it's not, ananiambia wewe Sanga, kwa style hii utasafa sana. Na kipindi nakaa chumba na sebule. Akaniambia kwa namna ambavyo Mungu amekuita na anointing uliyokuwa nayo, yaani ukianza kutumia anointing kuuza utafika mbali sana. Praise God, hallelujah. Nikasema this is not my anointing. It's not me I'm working, it's me I'm empty without Jesus. I don't need money in my life, I need Jesus. Because money will never take me anywhere. Praise God, hallelujah. Wao waliokengeuka wamejipatia pesa, lakini mimi hata kama sina pesa, I have Jesus. Praise God, hallelujah. Furaha ya mtu sio kwenye pesa, is to have Jesus. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Ni kweli kwamba shetani anatafuta mawakala vijana. Mawakala nini? Vijana. Praise God, hallelujah. Kwa ajili ya kuharibu nini? Dunia. Mpaka ananiambia kwamba kiatu navaa hichi. Baada ya kupata dhahabu. Praise God, hallelujah. If you are a man of God here, una huduma Mungu amekuita, you don't need to rush. If you are a man of God here, my sons and daughter, if you need God to work with you, allow To face any challenge because of Jesus. He's the faithful. I'm telling you. You know why? Listen to me. Kama nilivyosema kwamba Kristo aweze akakuita akakuita tu juu papu. Unapimwa steps by steps, steps by steps, steps by steps, step by steps. Hawezi akakupa nguvu kubwa au hawezi akaleta watu labda 1000 wakati anafahamu kabisa kwa level ya kiroho uliyokuwa nayo, ukiwa na watu 1000, praise God, utakengeuka. Ndio maana wewe mtoto wako wa darasa la kwanza hauwezi kumpa nauli shilingi 10,000. You can't, unajua utamharibu mapema. That's why he gives us by steps by steps, step by step, step by step, step by step. So, mpaka tunafika hatua kwenye level ya kuweza kumaintain watu 100,000, 200,000. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Kwa hiyo wewe hautakiwi uangalie watu, unatakiwa muangalie Kristo aliyekuita. Many of us, we are looking at the number of people in the church. Kwamba if you have big number, you are really man of God. No, you can have big, big number, no fake man of God. And you can have a little number of people in the church and you can be a real man of God. So it's better to have a little number of people in the church and you can afu kama mtumishi nini wa Mungu wa kweli kuliko kuwa na the big number of people in the church na ukawa fake man of God. Praise God. Those fame will never take us anywhere. At the end of the day, glory belongs to Jesus. Praise God, hallelujah. Hata wakiwa wanafahamu karibu nawaambiaga toka nimeanza nimeshawishiwa sana. Mimi nishaona na mtu kabisa namna hivi. Live. Yaani ilikuwa usiku, adui kamwingia mtu akaanza kufanya conversation na mimi. Mara nzuri. Na kunionyesha kwamba where they meet, if I want I must go there to meet with them, to join them. Na kaa chuma na sebule. Na baadaye ikafika tu siku nilikuwa naelekea kwenye giving iko Morogoro. Nikanapita na city, alipita dada na gari zuri. Yaani hakuna aliyemwona, nilimuona peke yangu. Alipita mbele yangu vina gari hivyo. Mbele yangu namna hivi. Afu kanipungia mkono namna hivi, akasema kwamba utakaa na umaskini hivyo hivyo. Na gari kayeyuka pia. Pale na city pale. Iliyeyuka pia. Praise God, hallelujah. She was very beautiful woman. Very beautiful. So they know, wanafahamu kitu cha Mungu kilichokuwa ndani yangu. Wanafahamu. Hawawezi kuchukua the fake people. Unafikiri wanapenda watu wa sala? Wanatafuta watu ambao they are gifted from God and they have really gift from God. Mbona wanatafuta uza karanga huko? Mbona wanatafuta watu ambao wako chini huko wanakaa, mbona wanatafuti? Why they find? Wanafahamu kwamba kuna kitu kikubwa kikaa kwao. Praise God, hallelujah. Yani they will never, sio kwamba wanakuongezea nguvu, hapana. Utabaki hivyo, but they will give more number of people in the church, watu wa mataifa, watu ambao wanafanya mambo ya ajabu na vitu kama hivyo hapo. Praise God, hallelujah. Lakini we refuse it because of Jesus. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Ndio maana naambiwa kwamba hichi kiatu takiwa kiwe na ng'ang'aa dhahabu. Praise God, hallelujah. But glory belongs to Jesus. Whether we have money or we don't have money, glory to Jesus. We never allow devil to control us and to rule us. Because us, we are above devil. So we can't allow him to control us. God is above us. Us, we are above devil. Devil is under us. So if you allow devil to control you, meaning you are poor. Praise God. Yaani mtu ambaye ni mpumbavu, kwa sababu tayari mamlaka unayo. Fanyaje? You are above him. You can control him. Praise God. You can tell him come and go. Praise God. Praise God. Hallelujah. Sasa unamruhusu mtu ambaye yuko chini yake, yani kama hivi, yani wewe una kampuni na wewe ndio boss. Alafu unamchukua mtu ambaye ni mfanyakazi ameingia, praise God, anakuwa juu yako, anakuwa chini mwenye kampuni. Haiwezekani. Fanyeje? Haiwezekani. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Praise God, hallelujah. Hata pesa yenyewe, money, dhahabu belong to what? To God. Praise God, hallelujah. Oh, those are evil trick. Evil what? Evil trick to grab you. Praise God, hallelujah. Just an evil trick.
Praise God. Lakini ukifahamu kwamba you must follow Jesus and the money will follow you. And the money will beg you. Can I be with you? You say, no, not now. No, no, it's not my time to be with you. Praise God. Because your focus is Jesus. Is your focus. Praise God. Not man. Man will follow you. Because if you have Jesus, you have what? Everything. Praise God. Lakini ukitaka pesa ya haraka, umaarufu wa haraka, oh, come on. Praise God, hallelujah. Money will be your boss. Clap a hand to Jesus. Clap a hand to Jesus.